Sasa striker wa zamani wa Simba huyu si mwingine bali ni Emmanuel Okwi anataka kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili aweze kukipiga tena katika msimu ujao. Okwi aliondoka Simba msimu uliopita baada ya mkataba wake kuweza kumalizika na kupata dili la kujiunga na Al Ittihad ya Misri iliyomuona wakati wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Hapa nazungumzia AFCON. Mchezaji huyo kipenzi wa wanasimba aliweza kuondoka kipindi ambacho alikuwa bado anahitajika Msimbazi, hivyo ikawalazimu kumsajili Brazil Wilker da Silva ili kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, lakini alishindwa kuonyesha makali. Hata hivyo, mchezaji huyo wa Brazili amekuwa akionekana mara kadhaa akiwa akubaliki na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck, na mara kadhaa amekuwa akisugua benchi, jambo ambalo limeweza kusababisha wadau wengi wa soka ama mashabiki waweze kusema huenda msimu ujao asiweze kuihudumia tena timu ya Simba Sports Club. Okwi alionyesha viwango vizuri wakati akiichezea timu ya Simba Sports Club, jambo ambalo limeweza kuzuka tena Simba na kuweza kudaiwa kwamba mchezaji huyo wa zamani wa timu ya Simba Sports Club ambaye kwa sasa anakipiga kule Misri anarejea tena katika timu ya Simba ikiwa kunaelekea katika mashindano yale ya Afrika ama michuano ile ya Afrika, na maanisha AFCON. Kikumbuke kwamba Okwi anahitajika kurejea katika timu hiyo na ni maandalizi ya Simba kuelekea kwenye mchuano wa ligi ya mabingwa ya Afrika, kwa sababu nafasi ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa ni kubwa, ingawa michuano hiyo ya Tanzania bara kwa sasa imeweza kusitishwa kutokana na ugonjwa ule wa corona. Mshambuliaji Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye alikuwa na msaada mkubwa wakati Simba ilipotinga katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, hivyo kuondoka kwake ikawa ni pengo kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini ikumbukwe kwamba imekuwa ni kawaida kwa nyota huyo Mganda kuweza kuondoka Simba na kuweza kurejea tena, na ameshafanya hivyo zaidi ya mara mbili. Hapa tunamaanisha amefanya hivyo mara tatu. Katika kipindi hiki tetesi zinasema sasa kwamba mchezaji huyo yuko mbioni kurejea tena Msimbazi, ikizingatiwa kwamba pengo lake bado halijaweza kuzibwa na mtu yeyote yule katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe Okwi aliweza kujiunga na timu ya wekundu wa Msimbazi kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2010 akitokea SC Villa ya Uganda, akacheza hadi 2013 akauzwa kwenda Etoile du Sahel ya Tunisia. Hata hivyo alikaa kwa muda mfupi katika timu hiyo ambayo iliamua kuweza kumtoa kwa mkopo, ambapo hakudumu na kurejea tena Tanzania kujiunga na timu ya Young Africa mnamo msimu wa 2013 2014. Aliweza kuichezea timu ya Yanga kwa muda mfupi kisha kurejea tena Simba ambapo alicheza kwa mwaka mmoja kabla ya kutimukia Denmark alikocheza kuanzia mwaka 2015 na 2017. Baada ya kumaliza mkataba, Okwi aliamua kurudi tena katika timu yake ya zamani ya Uganda, lakini hakudumu, akarudi Simba msimu wa 2017 2018. Kulingana na mtindo wa Okwi wa kwenda na kurudi Simba, timu ambayo inamfanya ng'are na kuzivutia klabu nyingine, itakuwa ni sababu kubwa zaidi ya kuweza kumrejesha tena mchezaji huyu Emmanuel Okwi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Hata hivyo, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya usajili ya klabu hiyo Zakaria Hanspop aliwahi kusema kuwa Simba ndiyo sehemu inayomfanya Okwi aweze kung'ara zaidi siku zote anazokuwa katika mchezo wa mpira wa miguu. Alisema kutokana na hilo inamfanya mchezaji huyo kuweza kuondoka na kurudi tena, na imekuwa ni jambo la kawaida kwake, na wanasimba wamechukulia kama mtoto wao na wanampokea muda wowote ambao ataamua yeye kutinga katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Huenda jambo hili likaweza kumrejesha tena Okwi, kwa sababu tunaona dirisha la usajili karibu linafunguliwa, basi huenda Okwi akawa tena ni mchezaji maalumu ama akawa ni mchezaji anayehusika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa nasema Simba Sports Club. Lakini kuna habari nyingine ambayo inamuhusu yule beki ambaye ni tegemeo kubwa la Gor Mahia. Sasa inaelezwa kwamba Simba wanaisaka Ama wameanza mkakati wa kuweza kuipata saini yake, na huyu si mwingine bali namzungumzia Joash Abong'o Onyango ambaye ni beki mwenye muonekano wa kipekee ndani ya uwanja. Huu muonekano wake kidogo unakuwa unasua ama unauliza, unasababisha watu wanakuwa na maswali mbalimbali. Ni muonekano wa namna gani ambao yuko nao? Basi inaonekana kwamba anaonekana kuwa ana umri mdogo, inasemekana ana umri mdogo ama vielelezo vyake vinaonyesha kwamba ana umri mdogo, lakini ukimtizama basi unaweza kuhisi kidogo umri umeweza kusogea sogea kidogo, lakini tayari hesabu zimeanza kupigwa na mabosi wa Simba. Onyango ambaye inaelezwa kuwa ameletwa duniani Januari 31, 1993, ana umri wa miaka 27 pekee, licha ya kuonekana ni mwenye umbo kubwa na muonekano kama mzee fulani hivi. Beki huyo anatajwa kuwa bora muda wote wakati anakipiga ndani ya shule ya sekondari Shambarere mwaka 2010 kwenye mashindano ya Kakamega. Kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Gor Mahia akiwa na uhakika wa namba kikosi cha kwanza. Pia anakipiga kwenye timu ya taifa ya Kenya ambapo amecheza jumla ya mechi 5 mpaka hivi sasa ameweza kucheza mechi hizo. Lakini ikumbuke kwamba Simba Sports Club kwa sasa imeanza moja kwa moja mkakati ama mpango wa kuweza kuzungumza na mchezaji huyo wa Kenya ili kuweza kuipata sahihi yake na kuweza kuboresha zaidi katika safu ile ya mabeki ambapo kwa sasa inashikiliwa zaidi na Pascal Wawa anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba dirisha la usajili litafunguliwa mapema, linaweza kufunguliwa June ama Julai, lakini hii yote ni kutokana na ligi kuweza kusimama sehemu mbalimbali ikiwemo kote duniani kwa ajili ya kuweza kupisha ili gonjwa hatari ama kirusi cha corona. Hivyo watakaporejea basi ama ligi zitakaporejea basi na dirisha la usajili litakuwa mbioni kufunguliwa, dirisha kubwa hili la usajili, na huenda mchezaji huyu kutokea Gor Mahia akaweza kusajiliwa tena na timu ya Simba Sports Club na akaja kukipiga kwenye kikosi hicho cha wekundu. Lakini pia nimekusogezea habari inayomhusisha Emmanuel Okwi, mchezaji huyu aliyeng'ara zaidi akiwa na timu ya Simba Sports Club, huku akiwa amechezea mechi kadhaa kwenye timu mbalimbali, lakini hakuweza kuonyesha uwezo mzuri kama vile ambavyo ameweza kuonyesha uwezo mzuri zaidi akiwa katika timu ya wekundu wa Msimbazi, na inasemekana mpaka sasa tetesi za usajili zinamlenga zaidi mchezaji huyo Emmanuel Okwi kuweza kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza.